Wa kila mmoja wetu hapa. Kwanza ni swala la kama kuna uwezekano wa kujiandikisha kama mpiga kura kwa njia ya online. Na kwamba kama tunaweza vote, kupiga kura kwa njia ya dijitali ama online processes. Nasema hivi kwamba kila shughuli ama shughuli ya upigaji kura ama kujiandikisha imeweza kuwekwa katika sheria. Kwa hivyo tunapata guidelines kutoka kwa sheria iliyomo nchini. Sheria inayotawala kujiandikisha kama mpiga kura yasema hivi kwamba ni ujitokeze wewe binafsi kwa afisa aliyewekwa wakfu kuandikisha wapiga kura. Kujitokeza nafsi. You have to physically present yourself to the registration officer. Hiyo ndio inasema hivyo. Na ukibeba kitambulisho chako. Na pia katika kupiga kura tunaambiwa ya kwamba na sheria kwamba you have to physically go to the polling station. Physically. Kwa hivyo iwapo kuna any reform towards enabling people to register or vote digitally or online, ni lazima tubadilishe nini? Sheria inayotawala hayo mambo mawili. Kwa hivyo sheria ndo shida. Iwapo tutaweza kuungana pamoja, tuelewane na wale ambao wanateua sheria za nchi hii ambayo ni wabunge wetu, tuwazungumzie, basi sheria hiyo ikiwepo, IEBC haitakuwa na hiari ya kutofanya hivyo.
Na labda nikukatize kwa hilo, mmewasilisha sheria yoyote bungeni kuhakikisha kwamba hawa vijana na wengine wengi ambao wangependa kujisajili kupitia mitandao wamekuwa considered?
Naam.
Ni baadhi ya sheria ambazo mmewasilisha bungeni?
Naam. Kuna sheria nyingi ambazo tumewasilisha bungeni, na yale ambayo ni ya dijitali kujiandikisha ama kupiga kura ni mojawapo ya hizo sheria ambazo tumewasilisha kama proposals katika bunge. Na tunangoja uamuzi wa bunge. Tunajua kazi ya bunge ni nini? Ni legislation. Kwa hivyo ni kutunga sheria. Kwa hivyo iwapo watapitisha sheria kama hiyo, basi tutaweza kufanya hivyo vile ambavyo tumeambiwa na sheria. Kwa sababu tukifanya lisilo, basi ni Wakenya wenyewe hawa watakuja kusema IEBC limefanya illegality. Na hatuwezi kufanya illegality iwapo sheria iko very clear on how we supposed to do things. Tumewasilisha hata proposals za wale ambao wako nje ya nchi kujiandikisha online. Lakini kwa sasa mmesikia kwamba huwa tunasafirisha hata KIEMS kit sisi wenyewe kwenda kuwasajili wale wenzetu ambao wako ughaibuni. Kwa hivyo mambo kama yale yamo katika sheria, na iwapo kutakuwa na yale ambayo unatamania kuwa, basi lazima sheria ibadilike.